Ikiwa zimesalia siku 149 kabla ya mashindano ya Olimpiki jijini Paris kule Ufaransa, kamati ya Olimpiki hapa nchini iliandaa kikao na wanahabari kuwaelezea kuhusiana na mipango ya timu ya Kenya, safari ya Paris na vilevile uwenyeji huo. Msafara wa Kenya utaongozwa na Shadrack Maluki anayetarajiwa kuelekea Paris leo usiku kuwa na kikao na ubalozi wa Ufaransa, ukaguzi wa viwanja vya wenyeji pamoja na kutembelea kambi ya Miramas.
In regard to individual sports, as of now, within the system, we have 35 individual athletes who are already in the system from the Athletics Federation. As you all know, we normally get very, very many Kenyans qualify under athletics, and that's why we normally have the qualification of the trials, which are already within the AK calendar for next year in June, where we'll be able to select the final team.
We want to make sure that in terms of the venues, we have to know we accommodation and all the logistics around the games. We need to make sure that we are hands-on in everything that we are doing, so that we can be able maybe to make sure that we send a very strong team. And you have just heard that we are aiming maybe to send the highest, hopefully maybe 100 athletes who are going to participate.